Mkewe gavana wa Kakamega Janet Kasili Barasa ameanzisha mpango wa kuwatafuta wasichana waliojifungua na kuwarejesha shuleni. Wasichana watakaotambuliwa wanatarajiwa kuwa mabalozi wa kuzungumzia mimba za mapema ambazo husitisha masomo ya wasichana wengi.
Nilibeba mimba kutoka first month mpaka 9 month kama niko shule, lakini walimu na wanafunzi watakuongelea hadi utatamani kujinyonga.
Kulingana na Kasili, wale watakaotambuliwa wataulizwa kama watajiunga na shule za upili ama vyuo vya mafunzo ya kiufundi.
Pata mimba wakati inafaa, wakati umesoma masomo yako umemaliza, umeolewa, and get the child at the right time.
Kupitia mpango wa kutembelea nyumba hadi nyingine, wiki iliyopita Kasili alitambua wasichana 60 katika kaunti hiyo na mmoja kutoka kila wadi atakuwa mwanzilishi wa mpango huo, huku akitoa wito kwa wahisani wajitokeze kusaidia.
Our development partners, all the stakeholders, my colleagues from Masinde Muliro University na wazazi ambao tuko hapa. Tuongee juu ya mambo ya mimba za mapema everywhere we are.
Hata hivyo, alionya kuwa mpango huo sio wa kuhimiza mimba za mapema, bali ni kusaidia wale wamepata mimba bila kutarajia na wangependa kuendeleza ndoto zao.
My taking care of you now or my giving you a chance right now haimaanishi kwamba I am encouraging you to go and get more babies.
Miongoni mwa washirika wa mpango huo ni Benki ya Kenya Commercial, kampuni ya sukari ya Kabras, Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, watu binafsi na wafanyabiashara.
Makofi hizi dignity.
Jacqueline Meli ambaye ni mshiriki wa mipango ya shirika la USAID katika kaunti ya Kakamega alisema shirika hilo limesajili watoto 14,300 kwa mpango maalum, 23 kati yao wakiwa kina mama wachanga.
Tuko na watoto 14,300 ambao tume enroll kwa project. Kati ya hawa 14,300, 3,800 wanaishi na virusi vya ukimwi ya na watoto 23 are teenage mothers.
Shirika hilo pia linafadhili miradi nyingine katika kaunti ya Kakamega kama vile Nuru ya Mtoto na USAID Boresha Jamii.
Wa pili, asante. Wa kwanza anatoka, wa pili asongee polepole tu, watatu songa karibu hapo na usubiri.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.